Ni jambo linaloitwa haqqul hadana, kumlea mtoto. Mtoto alelewe vipi baada ya kutengana? Masikitiko yaliyoko ni kwamba sisi tunawaacha wake na wakati mwingine ni wajawazito na habari hatupati, hatushughuliki na ule mtoto tumboni, wala hatushughuliki akizaliwa. Maskini umuone mwanamke yuamenyeka na mtoto kama ambaye hana baba, na ilhali baba anaye, afuata starehe zake na dunia yake nyingine. Ni haki gani? Kisha mtoto huyo akianza kukua kuwa, ndio baba aje mbio, wangu, damu yangu. Umeijua leo kwamba ni damu yako? Mbona alipokuwa mchanga akiteseka na mamake, wewe hukuwa washughulika, hukuwa wauliza, mpaka leo amekuwa sasa ni kijana, aweza mfaa mamake kwa hili na lile, ndio umefufuka wewe. Hakuna atakayekunyima mwanao bila shaka, lakini ubinadamu ulikuwa wapi wakati ule ukimtupa? Ulikuwa na ubinadamu gani? Hapa ni mahali ambapo mpaka leo wanawake watesekanapo. Ehe, umeachika, una watoto wangapi? Nina watoto watatu. Wako kwa baba yao, wako kwako, wako kwangu. Baba yuwaangalia, hawaangalia, watupa. Una watoto wangapi? Sita. Baba yuwaangalia, au watupa. Kina baba, mbona twatupa watoto wetu? Mbona twazidhalilisha damu zetu? Mbona twawatelekeza hawa watoto? Wametukosea nini? Ama hawafai kushughulikiwa na sisi wakiwa wadogo, lakini twafaa tujivunie na wao wakiwa wakubwa, baada ya kuwa washalelewa na mababa wengine wankuwa ndio wao watokeza. Kisha mtoto wako ikiwa yukwambia maneno makali, utake kumwapiza kwa wingi, ndio unkuwa baba mwenye imani. Sasa watoto siku hizi, watoto siku hizi, ulikuwa wapi wewe? Mbona twadhalilisha watoto wetu sisi? Haya ni makosa makubwa sana. Mtoto hawi ni sababu ya mama kutopata kheri nyingine kisa ana mtoto. Hawi ni sababu. Mtoto anapokuwa pale, basi ni haki ya mama kumwangalia maadamu hajaolewa. Akiolewa sasa, maamuzi yako kwa yule mume aliomuoa, ataka wakae na ule mtoto ama ataka mtoto aende kwa babake. Lakini kabla ya hapo, mwenye haki ya kukaa na mtoto ni mama, na baba ni jukumu lake kumwangalia yule mtoto ipasavyo, kuanzia kula, kuanzia kuvaa, kuanzia kulala na kila kitu kinachohusiana naye, sio kujitoa na kujiweka kando ikawa yajifanya hajali. Hata akapigiwa simu ni mgonjwa, sawa sawa, inshallah, kisha kimya. Kumbe yajua nisiposhughulika, kwani atamwacha afe? Si atatafuta plani zingine. Kwa hiyo atangaliwa tu mtoto wako wajomba wako sijui maanti makhalati, atangaliwa tu, yani kikusudi namna ile. Chunga usiwe waandikiwa dhambi na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto wako mwenyewe uliowazaa. Chunga usiende kuadhibiwa kesho na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya damu yako mwenyewe ulioileta duniani. Maadamu ulimuoa yule mama na ukakaa naye na watoto ni wako, waangalie watoto wako. Ugomvi ni wako wewe na yule mke, hauhusiani na watoto. Walishe wanao, ugomvi ni wako wewe na mama yao, hauhusiani na wale watoto. Wale hawana habari yoyote, ni jukumu lako kuangalia.